Katika maisha unayoishi, unajua hakuna tafsiri nzuri ya kufafanua au kumwelezea Mungu. Haipo. Na mwe kuna watu wanajaribu kumwelezea Mungu. Huwezi kumwelezea Mungu. Unapojaribu kumwelezea Mungu utajikuta unaelezea matendo yake tu. Au ukijaribu kumwelezea Mungu utajikuta unaelezea sifa. Lakini Mungu ni zaidi ya sifa unazozijua. Na Mungu ni zaidi ya yale uliyoyasikia. Na yapo maandiko yanayothibitisha kwamba hatuwezi kumjua Mungu vizuri. Mojawapo ya maandiko haya yanayothibitisha kwamba hatuwezi kumfahamu Mungu vizuri ni maandiko kama ile andiko la Maombolezo ya Yeremia. Maandiko yanasema ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii. Na anaendelea kueleza kwamba Mungu ana rehema zake au huruma zake ambazo zinatufanya tuangamie. Na anasema hivi, fadhili zake na huruma zake ni mpya kila itwapo asubuhi. So kama Mungu ana jambo jipya kila itwapo asubuhi, now how can you describe him? How? Unajua Mungu ambaye hujui kesho anafanya nini. So utajikuta unaelezea matendo ya past. So vyote tunavyomuelezea Mungu ni kwenye past. Tunamuelezea Mungu kwa yaliyopita, aliyoyafanya kwa mitume, aliyofanya kwa manabii wa zamani, aliyofanya kwa wafalme, maajabu aliyofanya katika mbingu zamani, alivyosimamisha jua, Mungu alivyopasua bahari ya Shamu. Kwa hiyo utakuta tunamuelezea Mungu katika past tukidhani huyo ndio Mungu. Lakini andiko moja linatuambia ya kwamba fadhili zake na rehema zake ni mpya kila asubuhi. Sasa kama nimefafanua aliyofanya bahari ya Shamu, je, asubuhi atakayofanya huenda ni makubwa kuliko ya bahari ya Shamu?
Oh yes.
Mungu hafafanuliwi. Mungu ni mkuu. Na kwa sababu hiyo tunapofeli, na lazima ufeli, tunaposhindwa kumfafanua Mungu kwa sababu Mungu hafafanuliwi, hazoeleki, ni tofauti. Andiko mojawapo jingine ambalo linathibitisha Mungu sio kawaida ni kipindi cha ujio wa Yesu Kristo. Maandiko yanasema Yesu alipokuja siku moja aliwachagua wanafunzi wake 12 ambao aliwaita thenashara. Katika wanafunzi wale 12 aliwachagua, baada ya Biblia inasema kukesha siku kucha, akaanza kwenda nao kila sehemu alikoenda. Galilaya alikuwa nao, alipohama akaja katika jimbo la Jerusalem alikuwa nao, kila kona alikuwa nao. Lakini siku moja Yesu akiwa ametembea nao muda mrefu, amefanya miujiza mingi, wakaanza kumkariri, wakafikiri huyu Yesu yuko hivi, huyu mwana wa Mungu yuko hivi. Siku moja akafanya jambo jipya. Maandiko yanasema akawachukua baada ya kuwa wamemzoea, akasema tuingie baharini tuvuke. Tena aliwaambia twende ng'ambo ya pili. Ile ng'ambo ya pili kibiblia ina maana nyingi. Baadhi ya maana nishawafundisha hapa kanisani. Leo nawafundisha maana mpya ya ng'ambo ya pili. Yesu aliposema twende ng'ambo ya pili, spiritually alikuwa anamaanisha twende another level.
Oh yes.
Another level ipi? Another level ya revelation ya kwake yeye. Another level ya kwake yeye. Maana walikuwa wamemzoea kwenye one side. Nishawaambia pale Israel kulikuwa na ziwa linaitwa ziwa Galilaya, lina majina matatu. Linaitwa ziwa Galilaya au ziwa Genesaret au ziwa Tiberia. Lilikuwa linaitwa Galilaya ziwa kwa sababu lilikuwa katika jimbo la Galilaya. Lilikuwa linaitwa ziwa Genesaret kwa sababu lilikuwa katika bonde la Genesaret. Lakini lilikuwa linaitwa ziwa Tiberia kwa sababu alikuwepo mfalme pale maarufu anaitwa Tiberia. Lakini ziwa hili lilikuwa lina sifa ya pili. Kwa upande fulani lina characteristics zote za ziwa. Pia lilikuwa lina sifa za bahari. Kwa hiyo ndio maana utashangaa kwenye ramani wengine wanaandika bahari ya Galilaya, wengine wanaandika ziwa Galilaya, wengine wanaandika bahari ya Genesaret, wengine wanaandika ziwa Genesaret, wengine wanaandika bahari ya Tiberia, wengine wanaandika ziwa Tiberia. Lina sifa zote za kuwa bahari. Sasa sifa ya kuwa bahari na ziwa, mnisikize kwa makini. Huenda wao walikuwa wamemzoea Yesu upande wa ziwa. Yesu aliwakuta Petro, Andrea, Yakobo na wengine wakivua upande wa ziwa. So wakawa maisha yao yote wako upande wa ziwa. Alipowakuta kina Petro, alipowakuta kina Yohana, alipowakuta kina Yakobo upande ule wa ziwa. Kumbuka hiki chanzo cha maji kina sifa zote za ziwa na bahari. You can Google and you can see. Sasa walikuwa wamemzoea upande wa ziwa. Na unajua ziwa sio kubwa kuliko bahari.
Oh yes.
Akamwambia no, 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 leo tuvuke mpaka ng'ambo ya pili.
Oh yes.
Mungu huwezi kumzoea. Huwezi kuzoea Mungu anafanya hivi. Wale mliokata tamaa kwa kudhani Mungu hajakusaidia, anazo njia mamilioni za kukusaidia.
Oh yes. Oh yes.
Ipo level ambayo Mungu ukimzoea anaenda another level. Baadhi ya majaribu yanayotukuta sio ya shetani, ni Mungu kutaka kuonyesha kwamba I am able, I will be able forever.
Oh yes.
Sijawahi shindwa na siwezi kushindwa. I was, I am and I will be. Ni Mungu mwenye mamlaka na uwezo. Niwasikie watu wakisema haleluya. So akawachukua akasema twende other side Of the sea, ambayo other side of the sea ilikuwa ni ile ambayo wanaenda sasa, wanaingia kwenye eneo la bahari, kwenye sea. So Biblia inasema walipoanza kukatiza katikati, wakutana na upepo. Sikiliza, kwenye viwango vikubwa vya kiroho unapokuwa unaenda, upepo haukwepeki.
Oh yes.
Wamenyamaza. Upepo haukwepeki.
Oh yes.
Masengenyo yakwepeki.
Oh yes.
Maneno maneno yakwepeki.
Oh yes.
Watu kukununia haikwepeki.
Oh yes.
Hiyo ni ishara you are going to another level, somebody.
I receive.
Yesu, the moment Yesu ame make a statement, let us go to another side of the sea. Yesu alipo make a statement, let us go to another side. Biblia inasema katikati ya bahari, katikati ya bahari pakatokea upepo mkubwa sana. Ule upepo mkubwa sana ulipotokea, maandiko yanasema Yesu baada ya wanafunzi kulalamika, Yesu akanyanyuka akaukemea. Walimuuliza swali moja, u nani wewe? That's my point now. U nani wewe? Maana huko kwenye ziwa walishamzoea, miujiza yote ya upande wao walishamzoea. Kwenye bahari, bahari imechafuka, upepo unavuma. U nani wewe unasimamisha upepo? Kwa lugha nyingine, tulikuwa hatujakujua vizuri.
Oh yes.
Haujamjua Mungu vizuri, nakwambia.
Oh yes.
Kuna jambo atatenda siku ya leo.
Oh yes.
Naongea na walio tayari, naongea na walio tayari.
Oh yes.
Naongea na walio tayari peke yao.
Oh yes.
Naongea na walio tayari peke yao.
Oh yes.
Unajua ile swali lazima ujiulize, wanamuuliza u nani wewe? Mtu ambaye aliwachagua wale thenashara. Kumbuka story yangu niliyokupa. Mtu aliyewachagua walikuwa naye kila siku. Aliponya viwete akiwa naye, alitoa pepo akiwa naye, alifanya mambo mengi akiwa naye, alifanya mambo makubwa akiwa naye. Leo wanamuuliza u nani wewe? Sasa tunapofika mahali ambapo tuwezi kumuelewa Mungu, Mungu ana mambo ya ajabu. Jibu letu katika maisha sasa tunapochanganyikiwa ni kuworship. That's the reason we worship. We worship because hatumuelewi Mungu. Kwa hiyo inabidi tuabudu tu. Pale ambapo nadhani oh nakufa, ndo uzima wako unaanzia. Hazoeleki. Pale sheria inaposema unafungwa, yeye anasema ndo unatoka. Hazoeleki. Pale wanaposubiri mazishi yako ndio kwanza, ndio kama umezaliwa. Haeleweki huyu.
Oh yes.
Hey, ile miaka wanaosema Sara hawezi kupata mtoto, ndio kwanza anaitwa binti wa miaka 19.
Oh yes.
Haeleweki huyu.
Oh yes.
Mimi simuelewi Jehova. Mimi simuelewi Jehova.
Oh yes. Oh yes.
Mimi simuelewi.
Oh yes.
Haeleweki huyu.
That is Chief Apostle at work.
Haeleweki. Ana mambo ya ajabu huyu. Ana mambo ya pekee huyu. Pale ambapo watu wanakimbia kwenye bahari, walimzoea kumuona Farao. Farao anatisha. Farao jamani anaua. Farao anawatesa. Wanaona majeshi ya Farao nyuma, mbele yao kuna bahari, kushoto kuna mlima, kulia kuna mlima. Mungu anasema ninyi mlifikiri nimezoea kuokoa kwa upanga wa wanadamu, nimezoea kuokoa kwa vifaru vya kibinadamu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ghafla wanashangaa bahari imepasuka.
Oh yes. Aha.
Haeleweki huyu,
Oh yes.
haeleweki huyu.
Oh yes. Bring it on.
Nani kulingana naye? Nani kufananisha naye? Daktari yupi mlete hapa? Mwanatheolojia gani mlete hapa? Profesa gani mlete hapa? Mwanazuoni gani mlete hapa? Mtu gani mlete hapa? Mwanasayansi gani mlete hapa? Anapoona chombo kimechelewa, anapoona chombo kimechelewa, anatembea juu ya maji.
Oh yes. Oh yes. Aha.
Simuelewi,
Oh yes. Jesus.
piga kelele, Yesu, Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Haleluya!
Amen.
Tunamwabudu Mungu wa staili hiyo. Na hapa pole wanaabudu miti, wanaabudu ng'ombe, wanaabudu sanamu, wanaabudu Yesu mwanasesere, wanamvaa shingoni Yesu asiyeongea, wakioga wanamvua, wanamweka pembeni. Mimi namwabudu Yesu aliye hai.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Yu hai Jehova,
Uhai milele, mataifa
Usibabaishwe na matatizo.
Oh yes.
Matatizo yanakuja ili Mungu ayafanye kama bahari ya Shamu.
Oh yes.
Sema kila tatizo vunjika,
Kila tatizo vunjika.
pasuka kama bahari. Wow.
Woo.
Tuketi. So in your life, jitahidi katika maisha mwabudu Mungu. Leo.